Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Lazima nimtangulize Mungu kwanza. Sasa kwa sababu niko na mchungaji, naomba ushike Biblia. Mchungaji ashike Biblia. Lazima tuseme kwanza maneno. Kuna mtu mmoja kwenye Biblia ananifurahisha sana. Huyo mtu anaitwa Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtaua, mchaji wa Mungu. Yeye na nyumba yake yote alimtumikia Bwana. Na leo nimemuona Kornelio mahali hapa, na leo nimeona watumishi wa Mungu wanaomtumikia Mungu. Lakini neno langu haliko hapo. Naomba mchungaji, tunayo sababu pia kuwafundisha watu wa Mungu kujua namna ya kuitafuta fedha. Lakini namna pekee ya kuitafuta fedha ni katika Kumbukumbu la Torati 28, na hapo ndipo nitakaposimama. Kumbukumbu la Torati kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea. Hapo tunaenda kujifunza namna ambavyo watu wa Mungu tunatakiwa kuitafuta fedha.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana Kumbukumbu la Torati 28 kuanzia fungu la kwanza na kuendelea.
Amen. Amen.
Itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako
Itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako.
kwa bidii kutunza na kufanya maagizo yake yote nikuagizayo leo,
Kuna neno linasemwa pale nini? Bidii. Tunukuu kitu kinaitwa nini? Bidii.
ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani.
Mmesikia hiyo? Bwana Mungu wako atakufanya nini? Atafanyaje? Wapi?
Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
Nini kitakujilia? Nini kitakujilia? Haya, sikilizeni hizo baraka.
Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani.
Ukiwa mjini utapata fedha, na ukiwa shambani unalima utapata fedha.
Utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo na maongeo yako ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako.
Kwenye nyumba yako hakuna umaskini. Kwenye nyumba yako hakuna umaskini. Kwenye ng'ombe zako zitaendelea kuongezeka. Uzao wako utaendelea kuongezeka. Simpigie Bwana Yesu makofi.
Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga.
Jamani, kule nyumbani hatutapungukiwa unga. Hata nikija mgeni utanipikia, nitakula, nitashiba.
Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo.
Nimeingia hapa nitabarikiwa, na nitakapo huko nilikotoka nimebarikiwa. Kwa hiyo mpigie Mungu makofi kwa sababu mimi ni mbarikiwa.
Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba.
Hao maadui hao, mpeni shetani pole, mpeni shetani pole. Ya macho yako kwa njia saba.
Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako na mambo yako yote utakayotia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako.
Leo tumekuja kutia mkono kwenye harambee hii, na Mungu anaenda kuibariki harambee hii. Piga makofi mbele za Mungu.
Bwana atakuweka uwe taifa takatifu kwake, kama alivyokuapia, utakaposhika maagizo ya Bwana Mungu wako na kutembea katika njia zake.
Kanuni ya Mungu, kushika maagizo, kushika maagizo, hiyo ni kanuni ya Mungu. Ukienda kwenye mizimu ina kanuni zake, na kwa Mungu pia kuna kanuni yake. Unaitaka fedha, kuna kanuni zake. Niwapongeze kwa sababu nimeona mmekuwa na kanuni nzuri Ya kuhakikisha kila mshirika anapata baraka kwa kuchangia.
Na mataifa yote ya duniani watakuona umeitwa kwa jina la Bwana, nao watakuwa na hofu kwako.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema wakati wote. Mataifa yote yatakuwa na nini? Yatakuwa na hofu kwako. Kwa hiyo mtu wa Mungu unatakiwa kutembea kifua mbele, kwa sababu yeye ni mkuu, hakuna anayemweza. Mataifa wakikuona wanatetemeka.
10 mstari wa 4 anasema hivi: atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini, bali mkono wake aliye na bidii hutajirisha.
Amen. Simpigie Yesu makofi.
Atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa masikini, bali mkono wake aliye na bidii hutajirisha.
Kinachoweza kukupa utajiri, kinachoweza kukupa utajiri si mganga uliye naye, ila bidii yako. Kama unafanya bidii kwenye jambo lolote, lazima ufanikiwe. Ikiwa unaumwa ukafanya bidii kumtegemea Mungu, maana yake utafanya nini? Hata yule mwanamke aliyetokwa damu miaka 12 akalionyesha bidii, akaenda kwa Yesu, imani yake aguse tu pindo la nguo ya Yesu. Hakika alipoigusa ile pindo ya nguo ya Yesu, Yesu akageuka akamtazama, na alipomtazama hakumuombea, alisema imani yako imekuponya. Imani yako imekuponya. Kila jambo unalolifanya onyesha bidii. Niwapongezeni kwa namna ambavyo mmeweza kuonyesha bidii katika harambee hii. Wakati mwingine alipigiwa simu kwamba kulikuwa na msiba sehemu, mchungaji akaongea, watu wakaanza kutoa hela. Nikawa nacheka tu na tabasamu. Tabasamu ye. Mimi ndio mzee wa tabasamu. Si ndio mzee wa tabasamu? Sasa si unaona tabasamu lenyewe? Alafu nikitabasamu tu hela zinakuja. Ndugu zangu, kwa sababu ya muda, na nimeona mmezingatia kuutumia muda vizuri, kwa sababu pia tusipoutumia muda vizuri maana yake tutapoteza. Nimeona mmefanya vizuri na mmeweza kuutumia muda vizuri. Na mimi niutumie muda vizuri. Nikianza kuongea hapa ndugu zangu, naweza nikaongea sana mpaka mkasema huyu leo tumepata mchungaji mwingine. Lakini sasa nihame sasa kwenye huo uinjilisti. Hiyo ni kukashia kwamba kwa Mungu niko vizuri, ninaweza kusimama na nikanena neno la Mungu na watu wakanielewa. Hapo vipi? Utabaki kuwa pale pale. Kazi unayoifanya ni kupanua mipaka kutoka kwenye hilo jengo dogo kwenda kwenye jengo kubwa. Mungu awabariki sana. Watumishi wa Mungu, na wapenda wote. Na nimefurahia namna ambavyo naifanya kazi ya Mungu vizuri. Mungu akutie nguvu. Sasa tanisamehe tu. Mimi nataka niwaage kwenye neno la Mungu na ile Warumi 16. Lakini hayo maneno mchungaji, sogea karibu. Sasa wewe wakati unasoma kwenye ile Warumi usimtaje Phoebe, ujitaje wewe. Ujitaje wewe. 16 kuanzia mstari wa kwanza.
Warumi 16 kuanzia mstari wa kwanza. Namkabidhi kwenu Mbuguni William Godson.
Namkabidhi kwenu. Namkabidhi kwenu Mbuguni Godson. Huyu hapa. Huyu hapa. Namkabidhi kwenu. Ndio.
Ndugu yetu.
Ndugu yetu.
Amen. Aliye mhudumu kwa kanisa lililoko Shirati.
RORYA.
Jamani.
Kwamba mumpokee katika Bwana kama iwapasavyo watakatifu, mkamsaidie katika neno lolote atakalohitaji kwenu.
Mumsaidie katika neno lolote. Akikosa vazi mleteni.
Amen.
Akikosa chakula mleteni. Amen. Akikosa viatu mleteni. Amen. Akihitaji msaada wowote fanyeni.
Amen.
Nimemleta kwenu. Na mnaona wale watumishi wa Mungu waliotoka Kenya wamekuja na zawadi. Wakamletea saa apendeze. Wakamletea vitenge mke wake avae. Jamani, Mungu anawapenda sana.
Bwana
Itoshe tuishie hapo, maana tutahubiri mtumishi wa Mungu mpaka
Asante. Boni, ulete ile gari bwana. Ya. Haya, hii. Haya, safi kabisa.
Bwana ni mwema.
Msikilizaji na mtazamaji, anayezungumza na wewe ni mchungaji kiongozi wa kanisa la Waadventista wa Sabato hapa Shirati. Siku ya leo imekuwa ni ya baraka kubwa, maana tumekuwa na wageni wengi hapa pamoja na mgeni rasmi NYIHITA, tukiwa tunasisitiza ujenzi wa nyumba ya ibada. Nyumba hii ya ibada imechukua eneo kubwa kwa ajili ya rehabilitation center, center ambayo wale walioathirika na madawa ya kulevya, vijana wetu wa kike na wa kiume, kwa sababu ya majanga mabaya ya yule adui miaka hii, wanajiingiza kwa shughuli nyingine za madawa ya kulevya, na hawa wanatamani kupendwa na kuthaminiwa. Wakati serikali inapotumia njia nyingine, sisi tunatumia neno la Mungu na ushauri, counseling, ambayo katika saikolojia ya mwanadamu ni vizuri ijulikane ya kwamba tunapomketisha mahali akapata mahitaji yake ya msingi, akapata ushauri, akapata huduma ya maombi, vijana wengi tunaamini ya kwamba watakuwa wamerudi katika njia ya kusaidia jamii inayotuzunguka na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hivyo nitoe wito kwa kila mmoja wetu mahali anaposikia kwamba kituo hiki ni kituo mvuto au center of influence ya kusaidia jamii yetu inayotuzunguka hapa Shirati na maeneo mengine, hasa katika wilaya hii ya Rorya, kwamba Mungu atujalie uje uunge mkono kazi hii. Hii kazi imeanzishwa hapa na kanisa la Waadventista wa Sabato ambalo tunatia moyo kabisa na kupinga vibaya na vikali matumizi ya madawa ya kulevya ambayo ni janga kubwa katika kizazi tulicho nacho. Na hivyo Mungu atusaidie tunapolisimamia jambo hili, tuungane pamoja kufanikisha jambo hili. Neema ya Mungu na iwe pamoja nawe. Karibu, Mungu akusaidie.